Na leo tuko na mhubiri ambaye ako na sifa sana hapa Kenya.
Yeah.
So tunamkaribisha atuambie majina yake na alianza aje.
Yeah. Yeah. Yes.
Karibu.
Yeah, niko na sifa, asante. Sikuwa najua hiyo. Kwa majina naitwa, wale hawanijui, Pastor Mutie Ndole kuma Mbooni. Kanisa ni Grenade Mlipuko. Maana tunashika shida za watu tunazilipua zinakwisha.
Aha.
Mimi wacha nikuambie jinsi nilivyoanza uhubiri.
Aha. Mm.
Nilikuwa nakunywa uji moto, ikanichoma koo.
Aha.
Mimi kwenda kuongelesha marafiki zangu, naona wanaingia kwa mfuko wanatoa sadaka, wanaingia wanatoa sadaka.
Eh.
Nikajiuliza, muona mnanipatia pesa?
Eh.
Ati wewe si umetuhubiria? Na imagine tulikuwa tunaongea maneno ya wasichana.
Uh-huh. Yes.
Hapo sasa ndio wakaniambia nikuwe pastor.
Uh-huh.
Nikaenda nikafikiria, nikaona hapana, hii inaweza kuwa kazi.
Eh. Uh-huh.
Hapo ndio nikaanza, nikaenda kwa kanisa yangu pia hiyo wakati baba yangu mzazi alikuwa na nyumba ambaye hatumii.
Yes. Mm. Yes. Yeah.
Nikaenda nikamlewesha siku moja, akabaki huko, nikampelekea title deed akabadilisha ikakuja kwa jina yangu. So pale nilikuwa nalipa watu 50 50, nawaambieni kujeni mjifanye mnasikiza.
Yes.
Little did they know.
Uh-huh.
Na waingisha katika hata usiongee kanisa, usiseme cult.
Us.
Kanisa.
Uh-huh.
Sasa venye walikuja, nikaona pale watu hawakui wengi venye nataka.
Yes.
Nikaenda pale nikachukua viti na panga kuanzia nyuma, viti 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 viti.
Yes.
Naamuka asubuhi nasema na watabiria viti, mutageuka kukua viti, mutakuwa watu wanasikiza neno.
Yes. Yes.
Na within no time Pastor Mutie Ndole kuma Mbooni was a big name.
Yeah. Yeah.
Nikaanza sasa wale watu 50 nikaanza kuwatoa nje.
Yes.
Kazi yako imeisha, wewe enda.
Eh.
Na wakaenda.
Eh. Mm.
Hata kuna wakati kulikauka sana.
Yeah.
Kwanza wakati wa corona tuliumia, tuliumia.
Yeah. I. Uh-huh.
Yeah.
Eh.
Ikafika hapo tukaenda sasa, nikaanza kuleta mannequin.
Mm. Yes.
Wale watu huko town unapitaga unaona wako
Eh.
wanakuja pale, nawaambia pia nyinyi lazima mtahubiriwa.
Mm. Yes.
Na within no time tulitoka kutoka watu 100 tukaenda 200, tukaenda 300, tukafungua branch, na leo as we speak tuko over 15 20,000.
Mm. Uh-huh. Yes. Eh. Yes. Wow.
Ile munasikia najaza ma stadium huku mnashindwa huyu alianza kujaza ma stadium namna gani? It is very simple.
Eh. Yes.
Nilichukua nyasi moja.
Eh?
Nilianza na nyasi moja.
Moja tu.
Moja.
Eh.
Nikasema hii nyasi siku moja
Yeah.
nitakuwa najaza Nyayo Stadium 60,000 watu ambao wako na queue watakuwa wanakuja.
Yes. Yeah. Mm.
Hiyo nyasi nilikuwa naimwagilia kila siku chai asubuhi.
Mm.
Maana ukitaka mambo yabadilike usifanye venye mambo yanafanyanga kwa kawaida.
Yeah.
Kama unapeanga maji, we imwagie chai.
Ah, yeah.
Sikujua. So ukiona tunajaza Kasarani ama Nyayo Stadium usistuke.
Yes. Yes. Eh.
Niko na crusade mkubwa nataka nipeleke Camp Nou, nipeleke Old Trafford, nipeleke Etihad na nipeleke mahali kunaitwa Emirates.
Yes. Yes. Yes.
Ile siku nitaona wazungu wamekuja huku kunitazama, ni wadanganya, sorry, niwahubirie, nitasikia vizuri sana.
Yes. Na nikuulize, wanasema uko na shamba kubwa sana, 8 acres.
Yeah. Yeah. Yes.
Ulitoa wapi hiyo shamba?
Oh, hiyo sasa nilikuwa na kashamba kadogo, steps kama 5.
Eh. Yeah. Mm.
Mnyama na hiyo time ugonjwa ikakuja ya kuku ikaua zote.
Yes.
Nikachukua kuku nikazika pale.
Yes.
Kuamka asubuhi naona mwenye ile shamba ingine ananiambia chukua hata hii, inaenda ikiongezeka, ikiongezeka.
Eh. Yes.
Mbuzi ikikufa nizike tu kwa ardhi, inaongezeka.
Yes. Inaongeza.
Ng'ombe ikaongezeka.
Eh.
So nikaanza kuzika watu, sorry, kuzika mimea. Kuzika yani wanyama.
Yeah.
As we speak, I have more than 800 acres.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yes.
So I think that's enough for today and thank you so much.
Yes. Na ningetaka parting shot niambie, serikali achaneni na sisi.
Eh. Eh. Yes.
Achaneni na sisi.
Yeah.
We are doing what is right. Call it cult.
Yeah.
Lakini kile kitawaramba hamutaamini. Thank you very much. Unaendaka kanisa gani?
Karibu.
Ninaona ukuje yangu. Unacheka vizuri.